Mapito Yangu sehemu ya 12. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Zuberi Mavugo. Simulizi hii utaipata hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, na usiache kusubscribe. Sehemu ya 11, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo Sikujua alikuwa amemuuliza swali mama yake. Je, kama baba angemwacha wakati yeye bado alikuwa anamhitaji angefanya kitu gani? Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 12. Ningefanya kitu chochote kile, hata kama ni kigumu. Sikujua wakati ule sikuwa na yeyote ambaye nilikuwa nampenda zaidi ya baba yako tu. Yaani hakika nisingeiona thamani ya kuwepo duniani kama baba yako asingekuwa pamoja na mimi. Nakumbuka nilishawahi kugoma kula siku 3 pindi baba yako aliponiambia niachane naye, kwa sababu wazazi wake tu walikuwa wakinichukulia kama mfanyakazi wao. Subiri hapo hapo mama. Ina maana kumbe ulikuwa radhi hata kupoteza maisha kuliko kumkosa baba. Mwanangu, maisha tulionayo yana umuhimu pale ambapo tunaonyeshwa upendo. Lakini pindi ambapo upendo unaukosa na maumivu yakawa na wewe, huwezi kuwa na faida ya kuendelea kuishi kabisa. Kwa hivyo mama, hapo unanithibitisha kwamba mapenzi yana nguvu kuliko woga wa kifo. Kabisa mwanangu, mapenzi ni zaidi ya hivyo. Mtu akipenda haogopi kufanya chochote kile. Mtu kwa sababu amependa anaweza kuishi na ganzi ya moyo milele. Mtu kama huyo huwa haogopi chochote kile. Sembuse kufa. Baba, eti ni ya kweli haya ambayo mama anaeleza? Sikujua, soma kwanza mwanangu, na ipo siku utampata mtu ambaye unampenda, na hapo utayathibitisha yote ambayo ameyasema kwako mama yako. Baba, unanifurahisha sana hadi raha. Nakupenda sana baba yangu, lakini mapenzi ni zaidi ya uoga wa kifo. Umekuwa kichaa siku hizi. Baba, ikiwa mapenzi ni zaidi ya kifo, ukichaa sasa ni kitu gani mbele ya kifo? Ukichaa ni jambo dogo sana baba. Kwa hivyo umependa? Hapana. Mimi nimechukia kupenda kwa sababu mama amesema kwamba kupenda kulimfanya asipate chakula kwa siku 3. Wacha niende zangu nje mara moja. Sikujua alizungumza vile kwa namna ya kushangaza. Baba yake pamoja na mama yake pia walibaki wakiwa wanatazamana tu. Mama, sikujua hivi tabia ya ukichaa mwanao ameanza lini? Hata mimi simuelewelewi kabisa yani. Ndo kwanza leo namuona yuko katika hali kama hiyo. Na wameanza kuvuta bangi naye. Baba, sikujua nawe. Sasa unataka kuzidi. Yaani hivyo tu tayari ukimbilie kwenye bangi. Unajua ameenda wapi sasa? Tangu lini sikujua achukue mamlaka ya kujiondoa mwenyewe tena kisagara namna hivyo? Mke wangu, naomba uniitie huyo Irene mara moja. Sawa mume wangu. Mama wa kambo wa Irene alitoka na kuelekea kwenye mlango wa chumba cha Irene. Alimuita, na muda si mrefu Irene alitoka huko mbele akiongozana na mama yake wa kambo. Alipitiliza moja kwa moja hadi chumbani kwa baba yake na kisha akamsalimia. Irene, leo niko chini ya miguu yako binti yangu. Naomba nieleze zaidi, kiundani zaidi. Jana nilishindwa kabisa kuzungumza na wewe chochote kwa sababu nilihisi hutonipa majibu sahihi. Tafadhali naomba nieleze hii picha umeitoa wapi? Irene kusikia baba yake anazungumza naye kwa sauti ya unyenyekevu, akajikuta akiwa anapatwa na hofu kidogo. Akilini alikuwa anajiuliza ile picha ilikuwa na kitu gani mpaka imfanye baba yake awe mpole namna ile. Baba, huna haja ya kuniomba nikueleze baba yangu. Ni jukumu lako kama mzazi kuniuliza swali lolote, iwe kwa hasira au iwe kwa upole. Kiukweli picha hii nimepewa na rafiki yangu wa kiume anaitwa Masumbuko. Na kwenye hiyo picha yuko baba yake pamoja na mama yake. Unasema kweli mwanangu? Kwa nini nikudanganye baba yangu? Na watu waliopo kwenye hii picha, sorry, Hawa wazazi wa Masumbuko ambao wapo kwenye hii picha wako wapi? Mama yake yuko Runzewe, lakini alisema kwamba baba yake wala hajulikani alipo. Baba yake na mama yake walipotezana kitambo sana tangu mama yake Masumbuko akiwa na ujauzito wa Masumbuko. Kwa hivyo alielezwa tu kwamba baba yake yuko hapa Mwanza na yeye ndio yupo hapa kwa ajili ya kumtafuta baba yake. Kwani baba huyo baba yake unamfahamu? Mbona umebadilika ghafla kiasi hicho? Ni tajiri mkubwa sana inasemekana. Mwanangu, mbona unanichanganya? Baba aliongeza vile. Huyu nayemuona hapa ni rafiki yangu kipenzi anaitwa Maduhu, na tulimzika miaka 18 iliyopita. Sijajua wewe umepata vipi hii picha. Na huyu rafiki yako ana ukaribu gani na hii picha? Mbona inasemekana kwamba hata Boke shemeji yangu pia alizikwa siku hiyo hiyo? Ingawa sikuwepo, lakini taarifa hizo nilipata. Na ni vipi mtoto awepo wakati Boke alifariki kabla hata ya kujifungua? Baba Irene alizungumza vile huku akiwa anamtazama binti yake kwa jicho la sintofahamu. Irene alishindwa kabisa kama azipokee taarifa zile kwa shangwe na vigeregere ama azipokee kwa huzuni. Alibaki tu katika sintofahamu huku maswali yakizidi kumsumbua kichwani mwake. Baba, au labda mimi nitakuwa nakosea. Wazazi wa Masumbuko hawajafariki baba. Wapo. Nadhani utakuwa umefananisha tu. Huyo wa kwenye picha labda umemfananisha. Una uhakika? Hivyo unajua mimi na huyo tulikuwa vipi hadi nimfananishe? Sasa ni hivi. Leo hii jioni inabidi unipeleke kwa huyo rafiki yako kusudi nikapate maelezo kamili. Ondoa shaka baba. Nitakupeleka muda wote ambao utakuwa unataka. Leo itabidi niahirishe shughuli zangu zote jioni kusudi ili tuweze kwenda. Na shida naye sana huyo mtu. Wakati Masumbuko akiwa anajiandaa kutoka kuelekea kwa marafiki zake, muda ule ule mlango ulikuwa unagongwa. Ikambidi asitishe zoezi lake la kuvaa viatu na kuelekea mlangoni. Alifungua mlango. Hivyo nikwambiaje kuhusu kuja hapa nyumbani? Si nilikwambia kwamba usiingilie tena maisha yangu wewe? Na alijua hilo ndio. Kama najua umekuja hapa kufuata nini? Nimekuja kukuonyesha jinsi mapenzi yalivyo na nguvu kuliko chochote kile. Mpuuzi sana wewe. Toka. Sitoke Masumbuko. Nakupenda. Kama unanipenda ni vipi na majeraha yako ndani ya moyo wangu? Kutatua tatizo lisilotatulika na kuliacha linalotatulika, hayo ndo mapenzi. Kumsaidia unayempenda hata kama itakugharimu maisha yako, hayo ndo mapenzi. Nini maana ya maneno yako? Unataka kujua namaanisha kitu gani Masumbuko? Eleza nini maana yake. Maana yake ni kwamba hatupendi ili kuwaonyesha watu fulani kwamba tunapendana, bali tunapenda ili kudhihirisha nyoyo zetu kwamba tumependa. Kwa hivyo ni tatizo lipi ambalo unalitatua kwangu? Kuumiza moyo wako ama nini? Nilipofikiria kwamba lazima usingetoka kifungoni kutokana na pesa za baba, na nilipokumbuka kwamba njia pekee itakayokupatia uhuru ni mimi kwa upande wa baba, kwa kuwa ninakupenda na sipendi uumie, ni hapo ndipo nilipoamua kwa upande wa baba ili wewe uwe huru na maisha yako. Nilikuwa najua kwamba tatizo lako tayari limetatuliwa, kwa hivyo nitatafuta njia ya kulitatua tatizo la pili ambalo ni rahisi. Lakini ajabu, tatizo la pili limekuwa ni gumu kuliko hata lile la kwanza. Mimi niliamua kutumia kukuchukia wewe, baba ajue kwamba nimekuchukia na asahau, ili wewe uwe huru na maisha yako kuliko kuendelea kuwa gerezani kwa pesa za baba. Kujitolea kwa yale kulitatua tatizo ambalo lingefaa kutatuliwa wote, huo ni ubinafsi. Kumuumiza mtu anayekupenda na kumfanya ajute kuwa na wewe, huko ni kujitoa sadaka. Kwa hivyo ningefanya kitu gani? Naomba nirudie. Mimi na wewe Masumbuko tumetoka mbali. Kama ulishindwa kuyatii maneno yangu, basi haukuwa unanipenda kabisa. Nilikueleza wazi kwamba watu wanaopendana huwa wanajitoa sadaka watu wawili kwa ajili ya pendo lao, na si mtu mmoja ndio ajitoe sadaka na mwingine awepo tu. Nikuulize swali. Ndio. Uliza. Ikiwa bibi shamba aliondoka wakati wa kilimo, mahindi yakajaa magugu, shamba lisijaliwe, mpita njia katika pitapita zake akapata kulishuhudia jambo hilo, Moyo wake ukagoma kabisa kuruhusu majani ya meze mahindi. Akaanza kufanya jitihada zake za kufyeka na kupalilia, na kisha mahindi akayatunza mpaka yakakua. Hivi nadhani yale mahindi yatamshukuru nani? Kwa yule bibi shamba aliyokuwa amelitelekeza shamba lijaze magugu, ama kwa yule mpita njia aliyelilinda na kulitunza shamba? Nadhani mpita njia ni bora sana. Ni hivyo ndivyo hata ilivyo ndani ya moyo wangu. Mimi ni kama shamba la mahindi, wewe ndo kama bibi shamba mwenye hilo shamba. Uliniacha nikaotwa na magugu, nikaumia kidogo magugu yanimeze, lakini Irene ambaye ni mpita njia akanionea huzuni, majonzi, ukataji tamaa, akanipa tumaini jipya hadi leo hii niko hapa. Hivyo nadhani kwa maneno yako Sikujua, naweza kukubali kirahisi tu kurudiana na wewe. Shamba limeshapata mlimaji anayejali. Kwa hivyo leo hii unanikataa Masumbuko, si ndio? Sikukatai, lakini wewe ndio ulijikataa mwenyewe Sikujua. Na tena utoke nyumbani kwangu muda huu unanifukuza, bila pamoja na kukupenda kote huku. Hivyo juu kwamba mama wako mzazi ndo alinipatia njia hii ya kukuchia wewe ili nikusaidie. Nimesema kwamba toka ama hunielewi, na mimi nimekwambia kwamba sitoki. Tuone wewe ni nani. Unanijibu eh? Wananijibu si ndio? Makofi matatu yakalifuata shavu la Sikujua. Mbona umeamua kunipiga Masumbuko? Nasema kwamba potea mbele yangu. Naenda chooni kukojoa. Nikirudi hapa nisikukute, vinginevyo nitakuua. Masumbuko alizungumza vile na kutoka kuelekea nje. Alimwacha Sikujua machozi yakimtoka tu. Mungu naomba unisamehe, lakini sina jinsi. Kuishi bila Masumbuko naweza, lakini kuishi huko nikimuona Masumbuko na mwanamke mwingine ndio siwezi kabisa. Sikujua alizungumza vile. Sikujua alizungumza vile. Na kisha alifungua zipu ya mkoba wake akatoka na sumu ya panya pakiti 5. Kwa hali ya haraka haraka akazifungua pakiti zile, na kila unga wa pakiti akaumimina mkononi hadi zikatimia zote 5. Naomba nimtangulie Masumbuko huko ahera kuliko kubaki duniani niko nateseka kwa ajili yake. Jasiri hufa kwa ajili ya penzi lake, na nguvu ya mapenzi ni kubwa kuliko hata uoga wa kifo. Sikujua alijisemea maneno hayo, na kisha akaubugia ule unga na kumeza wote kwa pamoja. Hakukawia, tayari pale pale tumbo likaanza kumnyonga, akaanza kutapatapa huku na kule. Mama, Mungu wangu, tumbo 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 tumbo. Irene alikuwa anatoa maneno hayo akiwa katika hali ya kilio kikuu ambacho hakikusikika nje, wakati Sikujua akiwa anaendelea kuumia ndani ya nyumba ya Masumbuko. Nje Masumbuko alikuwa anatafakari njia itakayomfanya mfukuze Sikujua mbele ya macho yake. Dakika zilizidi kumuondoka. Alikuwa tu pale nje ya nyumba akiwa anatafakari. Wacha nikamtimue kinguvu tu kusudi anikome. Fikra za Masumbuko zilikata shauri hilo, na moja kwa moja akaianza safari ya kurejea ndani kwake, huku akiwa amejivisha sura ya kikatili kwa ajili ya kwenda kukabiliana na Sikujua. Ilikuwa ni ajabu sana. Alimkuta Sikujua akiwa chumbani, tena kitandani. Povu lilikuwa limechanganyikana na damu kwa mbali lilikuwa linamtoka mdomoni na puani, damu pia zilikuwa zinaonekana kumtoka. Mapigo ya moyo ya mwanaume yule yalimwenda mbio, woga ukaufunika ujasiri wake wote. Akawa ni wa kutetemeka kwa hofu, asijue kabisa ni kitu gani afanye. Katika hamaki ile alimsogelea Sikujua aliyekuwa amelala juu ya kitanda. Sikujua. We Sikujua. Sikujua, amka basi, alizungumza vile Masumbuko, lakini kadri alivyokuwa anazidi kumwamsha kwa kumsukuma sukuma, ndivyo alivyokuwa anazidi kumuona Sikujua akiwa anaendelea kulainika, wala asionyeshi dalili zozote za kuinuka. Hivi anapumua kweli huyo ama ameshakufa tayari? Masumbuko alijisemea vile, na kisha akaichukua mikono yake na kumchukua vipimo vya mapigo ya moyo na pumzi. Ajabu ni kwamba vyote havikuonyesha uhai wa Sikujua. Pale pale akaligundua hilo. Alishindwa kabisa ni kitu gani afanye. Pumzi zilimtoka kwa haraka haraka sana. Hofu ilimuongezeka kwa kasi kubwa. Sikujua. Sikujua kwa nini lakini. Kwani umepatwa na kitu gani Sikujua? Yaani maisha yangu yalivyo ya tabu. Huruma nawe umekosa. Ni kitu gani nimekukosea mimi Sikujua? Kwa nini?
Alikuwa anazungumza vile Masumbuko huku akiwa anausukuma sukuma mwili wa Sikujua kwa kudhani kwamba huenda angeamka, lakini hakuweza kuamka. Hivi hii ni filamu naangalia ama ni ndoto? Mbona kama naota? Haiwezekani. Itakuwa ni filamu natazama hii. Tangu lini binadamu afe kirahisi namna hii? Alikuwa anazungumza vile Masumbuko, lakini pia ni kama kwa ameupata muda wa kulitafakari kwa makini jambo hilo. Akiwa pale, fikra zilimtuma atafakari jambo lile kwa umakini wa swala hilo na kumuonyesha mafikio yake kama watu wataligundua jambo hilo. Katika maisha yake alikuwa nadhani kwamba labda kutoka kwa mwanga hadi kuingia kwa giza, huenda lazima mchana uonekane kisha usiku ingie ndo giza lichukue hatamu yake. Fikra zake zilimtuma kitamu kuwa kichungu, huenda mpaka ingekuwa mabadiliko ya muda mrefu sana. Hakuwaza kabisa kama ni swala la kufumba na kufumbua. Kila kitu kina uwezo wa kubadilika ndani ya dunia hii. Macho yaliendelea kumtoka kama mtu aliyechoma na kitu chenye ncha kali kwenye tumbo lake. Ingawa dakika chache tu nyuma tendo hilo alikuwa analichukulia kama ni filamu anaitazama, lakini hivi sasa akili yake ilikuwa imeshamhakikishia kwamba hakuwa ndani ya ukumbi wa sanaa za maonyesho, bali kile ambacho alikuwa anakiona ndio hicho kilichokuwa kinatokea. Mikono iliyokuwa ikitikisa mwili ambao haukuonyesha hata hisia zozote aliona itoe na kuacha ukiwa mpweke juu ya kitanda chake. Shuka ziliendelea tu kutumbua macho utadhani mlalaji ni zimwi. Godoro lilikuwa linajilani kimoyomoyo kwa nuksi ile. Kitanda nacho kilikuwa kinaendelea kutoa dhihaka kimya kimya, na huku mwili usiozisikia laana wala dhihaka zile ukiendelea tu kuwepo juu ya kitanda kile. Hivi sasa hakuna alichokuwa nacho ndani ya kichwa chake isipokuwa mawazo. Hakuna haja ya kushangaa kama ilivyokuwa awali, wala hakuna haja ya kuendelea kumwita mtu ambaye alikuwa haamki. Kwa muda ule ni kama Masumbuko alikuwa ni mfalme mwenye taji la mawazo. Machozi yalimtoka katika macho yake kama maji yatokayo kwenye maporomoko, na huku akisahau kabisa kama yeye ni mwanaume asiyekuwa anapenda kulia. Makamasi nayo hayakuwa mbali, yalijitutumua kutoka ndani ya madirisha mawili ya pua zake ili aweze kuichungulia dunia na kukubali kabisa jambo hilo. Kwa hali ya ajabu aliagiza hewa kutoka nje iweze kupita ndani ya pua zake na kumsaidia kuvuta makamasi yake, na kisha akautazama mwili ule kwa jicho la laana ya machozi. Kwa nini umeamua kuja kufia kwangu? Najifanya ujue ni mizigo mingapi ya matatizo ambayo yananikabili maishani mwangu. Sasa mbona umekuja kuniongezea mizigo mingine tena mikubwa zaidi? Unadhani safari niliyoitamani naweza kuifikia? Sikujua. Mbona umenitenda hivi? Ina maana katika dunia nzima umekosa kabisa sehemu nyingine ya kutoa uhai wako mpaka nyumbani kwangu? Nadhani unajua kila kitu baina yangu mimi na wewe. Kijana wa mtaani ambaye sina hata ramani ya mbele kuhusu maisha. Bado umeona haitoshi, ukaamua kuja kunishushia mzigo kama huu. Tazama, ni nani nitamweleza kwamba wewe umefariki kwa mipango ya Mungu, naye akaniamini kwamba ni kweli ninachongea. Mioyo ya kibinadamu iliyojaza hasira, unadhani inaweza kunivumilia? Mbona lakini umenifanyia hivi sikujua. Kwa nini hata usingesema mapema kwamba ulikuwa unahitaji kuondoka katika hii dunia? Kwa nini au kunieleza jambo hilo na mimi ni kakupeleka wala hata nyumbani kwenu hivyo hivyo, ingawa sipa ndani na wazazi wako. Nilijitahidi sana kujiweka mbali na wewe, nikaamua hata kuanzisha pendo la hiari kwa mwanamke asiye na mbele wala nyuma kama mimi. Unajua hilo, sikujua. Lakini mbona uliamua kuja kwangu? Unadhani nitamjibu kitu gani mpenzi wangu kwa sasa? Unafikiri hata nitakachomjibu bado atanielewa? Na ni vipi kuhusu wazazi wako walioniahidi mabaya endapo nitaendelea kuwa na wewe? Tafadhali sikujua. Naomba uamke unikomboe katika hii dhama. Amka basi japo nikupeleke kwenu, japo ufariki ukiwa huko huko kwenu. Ee Mola wangu, ambacho nimekukosea mja wako baba? Ama huko duniani hakukuwa sehemu yangu sahihi ya kuishi? Mbona nimekuwa mtu wa matatizo kila kukicha, pia kila siku afadhali ya jana. Ina maana katika dunia nzima hujaona wengine wakuwapate matatizo mpaka mimi kila tatizo liwe langu? Tafadhali sana, naomba niokoe mja wako katika hili. Wewe pekee ndio tegemeo langu baba. Na kumwomba umwamshe Sikujua walau kwa dakika moja tu niweze kumpeleka kwao. Na kuomba wewe Sikujua. Sikujua. Yaani bado unisikii tu. Ina maana kweli umeridhia kuwaona walimwengu ukiniangamiza na kunipatia majina ya ajabu ajabu kisha kunifanya niage katika hii dunia kwa aibu kubwa? Kama kweli unanipenda, mbona sasa umeamua kuniletea matatizo nyumbani? Uliniahidi kwamba utanisaidia katika kila hatua. Sasa iwaje leo unakuwa chanzo kikuu cha tatizo ile kubwa kuliko matatizo yote ndani ya dunia? Sikujua. Dakika upendo wangu kwako bado upo ndio, lakini nakuomba basi jirejeshe tena duniani na uthibitishe dunia kwamba mimi sina makosa. Unadhani walimwengu ataniacha hivi hivi? Unadhani nani atahisi kwamba jambo hili limetokea kwa mipango ya Mungu? Inuka basi hata mara moja Sikujua, na kuahidi sintotoa siri kama wewe ni mfu uliyeamka, bali nitafurahi na kuamini upendo wako kwamba ni kweli unanipenda. Lakini mbona unakuwa hivyo jamani? Hivyo nadhani mimi nitaenda wapi? Unataka niende wapi Sikujua? Niende kwa mpenzi wangu wa sasa na kumweleza tatizo hili? Atanielewa kweli? Sikujua, hebu fikiria hata kama ungekuwa wewe na mimi ndo wewe, je, ungeenda wapi Sikujua? Unataka niende kwa wazazi wako, wazazi ambao hawanihitaji hata kuliona sura yangu? Kwanza nikifika tu nadhani nitakuwa marehemu niliye hai hata kabla ya kuzungumzia chochote. Kama umegoma kuamka, basi naomba unijibu tu walau swali langu. Unataka mimi niende katika dunia gani kuyanusuru maisha yangu Sikujua? Masumbuko ni kama alikuwa ni kichaa wakati ule. Maneno hayo yote kwa nini yamtoke? Na tena kwa binti ambaye alikuwa anampenda, ambaye wakati ule alikuwa amelala bila kuwa na pumzi. Uhai wake ulikuwa unaonyesha dhahiri kwamba kuwepo katika dunia. Akili yake kwa wakati ule ilianza kumlazimisha asubiri jibu kutoka katika mwili wa mfu binti ule kwa jina la Sikujua. Ingawa alikuwa na machungu ya kufiwa kwa binti ambaye ni kweli alikuwa bado anampenda, lakini machungu makubwa zaidi alikuwa ni kufiwa na binti aliyekuwa anampenda katika wakati ambao hakuna aliyekuwa anapenda awe naye kutokana na sifa zake, na tena amefariki akiwa kwake baada ya kwenda kumuona kwa mujibu wa maneno yake kabla hajaaga dunia. Alibaki akiwa anautazama tu mwili ule kwa kudhani kwamba unaweza kuinuka, lakini hiyo ilikuwa ni kama ni ndoto. Masaa yalizidi kwenda mbele bila mabadiliko yote yale kutokea. Shauri moja likamwingia Masumbuko, au nikamtupe tu ili walimwengu ni waepuke wasijue chochote. Baada ya shauri hilo, aliamua kutoka nje na kutazama kulia na kushoto kwa hofu, na kisha akaelekea mtaani kwa ajili ya kutafuta eneo ambalo watu walikuwa wapiti aweze kumtupa marehemu wake pasina kuona na mtu yoyote ule. Wapita njia wote alikuwa anawaogopa. Alikuwa anahisi kila mmoja alikuwa anajua kwamba ndani mwake kuna maiti, lakini alipiga moyo konde na kuwapita njiani. Wapo waliokuwa anawasalimia na kujipendekeza kwao. Na akiwa katika pitapita zake kwa ajili ya kutafuta eneo kwa ajili ya kumtupa Sikujua, ni hapo ndipo alipokumbana na watu watano walioshikilia marungu. Ingawa hakuwa anawafahamu, lakini walimuita na kisha kumsogelea. We mpuzi, unakumbuka walichomfanyia bosi wetu? Unakumbuka walichotufanyia pia? Wenzio tayari tumeshawatia nguvuni, ulibaki wewe tu ambaye hukuwa unaonekana. Sasa leo tunakuharibu haribu, na hivyo uko peke yako, tunakuua leo leo. Mmoja wa watu wale waliokuwa wanaonekana katika muonekano wa kiuni alizungumza vile. Kwani nyinyi ni akina nani jamani? Masumbuko aliuliza swali hilo kwa hofu mara baada ya kuona wale watu wakiwa wanamzunguka zunguka ili hali alikuwa hawatambui. Ama kweli mtenda usahau.
Mtendewa huwa asahau. Ina maana ukumbuke jinsi ulivyotuvuruga kipindi kile. Mwana mwingine alizungumza vile na kisha kuongeza, sisi ni wahuni wa Mr. Jambo, yule ambaye Mr. Eric alimdhulumu shilingi bilioni 1.5 kwa kuwatumia nyie. Kumbe ni nyinyi wapuuzi. Sasa simtafute Mr. Eric, mimi hata sio mmoja wake. Masumbuko alizungumza vile. Nani mpuuzi? Sasa wacha tukufunze adabu, maana unavuka mipaka na heshima huna, upole hauna. Unataka kitu gani sasa? Teke moja la nguvu likatoa kifuani mwa Masumbuko na kisha kumfanya atoke katika mwili wake kwa namna ya kuyumbayumba. Kabla hata hajakaa sawa, pale pale rungu moja likatua kwenye mabega yake na kisha kumdhoofisha. Mapema akili yake ikambaburika na kuhisi kuna hatari kubwa ingempata. Akajipanga kwa ajili ya kujihami, lakini kujihami kwake hakukuwa msaada kwa wahuni wale watano wenye hasira kali. Walimpiga hadi chini na kisha kweli kweli walimteremsha marungu ya kutosha. Rungu moja la kichwani likamfanya atoke na damu nyingi sana kisogoni na hata alipoteza kabisa fahamu zake. Huyo anaye ameshadedi huyo, tupoteze tu, jao jao tu. Mmoja wa wale wahuni alizungumza vile. Wenzake walitii kauli yake na kuondoka katika eneo hilo tena kwa kutimka mbio. Walimwacha Masumbuko damu zikiendelea kumtoka na wala alikuwa hajitambui kabisa mahali pale. Mwili wa Masumbuko uliishi katika eneo hilo kwa muda wa takriban robo saa. Njia ile haikuwa inapitwa na watu wengi, lakini kwa mtu mmoja mmoja tu. Kwa muda kidogo, kundi la vijana kutoka mpirani walipita katika eneo hilo na kumuona akiwa hajitambui kabisa. Ni hapo alipomchukua na kumpeleka hospitali kwa ajili ya matibabu, kwa sababu alikuwa hoi kabisa binti Aban. Ndani ya nyumba ya Masumbuko, mwili wa Sikujua uliendelea kuwa kitandani. Safari shuka haikuwa ikiyatambua kabisa macho yake tena. Kitanda hakikuwa na hasira wala godoro halikuwa na munkari wake. Vyote vilikuwa vimeshazoeana na kujenga undugu na mwili wa Sikujua. Nzi nao hawakuwa mbali. Kiherehere chao kiliwafanya wazurure zurure juu ya pua za mwili ambao ulikuwa umekauka damu juu ya mdomo wake. Na tena bila kuyaogopa macho ya mwili ule ambayo yalikuwa yametumbuka utadhani amedhamiria kutoka. Pembezoni mwa mwili ule kulikuwa na simu mbili. Moja ilikuwa ni simu yake mwenyewe na simu ya pili ilikuwa ni simu ya Masumbuko ambaye alikuwa ameisahau mara baada ya kuondoka zake kwa hofu. Chumba kizima ni kama kilikuwa kimetambua jambo lililokuwa likiendelea kwa wakati ule, maana si kwa ukimya wa namna ile uliokuwepo ndani ya chumba kile. Majira yaliendelea kubadilika na hatimaye jioni ikawadia. Muda mwafaka wa baba Irene pamoja na binti yao kuchukua na kwenda moja kwa moja kwa Masumbuko uliwadia. Hivi sasa walikuwa njiani. Kila mmoja alikuwa na hamu walau kuonana na Masumbuko ili aweze kujua ukweli ambao unaonekana kujificha. Dade kata kona ile na inabidi gari tuipake pale, maana mitaa nyumbani kwao hakuna sehemu ya kupaki magari. Sawa, lakini ni muhimu kwa makini na majizi. Usijali dadi, wako walinzi watiifu tu katika eneo hili, wananchi wa magari. Nimekuelewa. Wacha tupaki gari na kisha tupandishe hivi. Wakafanya kama walivyodhamiria. Hatimaye miguu yao ikaanza kukanyaga mchanga wa ardhi. Mguu wa kwanza, mguu wa pili, mpaka walipofika nyumbani kwa Masumbuko. Walikuta mlango ukiwa umefungwa na kufuli kwa nje. Oh shit. Sijui hata ameenda wapi. Ndio maana nilikwambia umpigie simu kabla hatujaanza safari. Lakini baba, mbona simu yake nimempigia mara nyingi sana hapokei. Basi atakuwa wapi? Basi tuende kazini kwake, labda yupo huko. Sawa. Kwa pamoja walichukuana na kuanza safari ya kuelekea ofisini kwa Masumbuko. Huko mara baada ya kuwa wamefika, hakuna walichokifanikiwa zaidi ya kukutana na kufuli tu mlangoni. Ikabidi warejee nyumbani kwao huko akiwa anaafikiana kumtafuta Masumbuko siku inayofuata. Msongamano wa mawazo ndani ya kichwa cha Irene haukuwa wa kitoto. Wivu, uoga, hasira, vyote vilimvaa kwa pamoja pasina kupokezana. Wakati ule ule alikuwa anahisi huenda Masumbuko yuko pamoja na Sikujua kwenye moja kati ya lodge maarufu pale Mwanza. Alikuwa anahisi labda yuko kule wanajivinjari, na ndio maana alikuwa hahitaji hata kupokea simu yake. Wakati ule ule pia alikuwa anahisi huenda Masumbuko atakuwa kwenye tatizo fulani, maana haikuwa kawaida yake kabisa kutokupokea simu. Lakini pia wakati ule ule alikuwa anahisi huenda Masumbuko akawa hahitaji kupokea simu yake makusudi, na wala hana dharura yoyote ile. Hisia hizo zote zilikuwa naye Irene. Sasa ni kwa nini kichwa kisimuume?
Kuumwa kwa kichwa chake kulimpelekea meze vidonge na kwenda kulala kabla ya kula. Hatimaye siku ile ilipita. Masumbuko bado mwili wake ulikuwa katika hali ya kutojitambua kabisa. Madaktari walifanya kazi ya kuyaokoa maisha yake na kuwa na ndugu ambaye wala wangekuwa karibu naye. Na hata madaktari pia walikosa njia ya kuwasiliana na ndugu zake. Bora hata angekuwa na simu, basi wangetafuta moja kati ya namba zake na kupiga, kuliko wakati ule ambao hata simu alikuwa hana, hata huduma aliyokuwa anapatiwa ilikuwa ni duni vile vile. Uangalizi ulikuwa ni mdogo, lakini hakukuwa na jinsi. Ndoto zake zote za kutafuta eneo kwa ajili ya kwenda kumtupa sikujua ziliisha juu ya kitanda dhahiri cha hospitali. Mwili wake ulikuwa haujitambui. Alikuwa ni wa kufanyiwa kila kitu na watu ambao walikuwa hawafahamu, ambao yasemekana serikali ilikuwa imejitolea tu kuwapatia elimu kwa gharama na vyeti vya bure kwa ajili ya kuhakikisha ugonjwa wote unauguzwa vizuri. Kama kukasirika ndoko kwa hivyo, basi huyu alikuwa amezidi. Kama kuhofu kuko vile, basi yule alikuwa amezidi. Ni vipi mke na mume wawe katika hisia tofauti? Mmoja moyo wake ukimwenda mbio kwa hofu, mwingine moyo wake ukimwenda mbio kwa hasira. Tangu mwanzo umeendelea kuambia usinizalie mtoto wa kike, lakini wewe hata hukusikia. Kwani mume wangu, kuzaa mtoto wa kiume ndio kungebadilisha kitu gani? Kungebadili nini? Kwani hujui kwamba dume la mbegu huwa na fikra za mbegu? Tazama sasa ili toto lako limeanza kutusumbua tena. Sijui limeenda wapi sasa. Usiku mzima alijalala nyumbani. Angekuwa mtoto wa kiume nadhani tungekuwa na hofu kiasi hiki. Wewe mwanamke wewe, yani ningekuwa napajua kwenu ningekurudisha sekunde hii hii. Lakini mume wangu, kupata mtoto wa kike ama wa kiume yote ni mipango ya Mungu. Kelele. Na tena usinilete huo upozi wako hapa. Kwa nini hukuingia darasani na kujifunza mada za uzazi? Hivyo hujui kama mada ya uzazi inafunza hadi ni jinsi gani mtu anaweza kupata mtoto wa kiume? Mimi sikusoma mume wangu. Kambale wewe, na ningejua kama unanizalia mtoto wa kike nisingekuoa tangu mwanzo. Ona sasa ninavyohangaika. Sijui hata limeenda kwa wanaume gani. Mpaka lijaze mimba huko lirudi linatufedhehesha tu hapa. Na safari hii nikilikamata nitaliua. Ha! Mume wangu, yani uniulia mwanangu mimi? Naliua. Unizalie mwingine wa kiume. Uzee wote huu jamani. Hivyo mwanamke jinga Pamoja na kuiamini maandiko yaliyomo katika Biblia na kuitunza Biblia ndani, unadhani mwanao wa kiume bado ulijua lile andiko linalomhusu mtu mmoja anaitwa Abraham na mkewe Sara walivyojinyakulia mtoto uzeeni? Tuna uzee gani sisi mpaka tusipate mtoto? Sawa, lakini punguza hasira mume wangu, usije mdhuru binti yangu bure. Wewe, mimi wanampenda sana huyo Abraham. Yeye alitaka hadi kumchinja mwanae kwa ajili ya amri ya Mungu. Sasa unadhani Mungu anawafuata watu na kuamrisha kitu kwa sura yake? Ama wanaweza kukuingizia tu kitu akilini mwako? Sasa mimi nimeingizwa na Mungu kuwa muuaji. Nataka kumuua mwanangu kama alivyofanya Abraham. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya 13. Mimi naitwa Felix Mwenda.